Naomba ni mwalike mwakilishi kutoka Azam Media, Azam TV. Hawa ni wadhamini wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na sisi Young Africa tunashiriki michuano hiyo ya ligi ya kandanda Tanzania bara. Kwa hiyo mwakilishi wake aje kutoa salamu kwa niaba ya Azam Media. Karibu sana.
Yanga hoye! Asanteni sana ndugu mgeni rasmi, ndugu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga, meza kuu, wageni wote waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu mgeni rasmi na mwenyekiti wa klabu ya wananchi Dar es Salaam Young African, kazi yangu ni ndogo sana. Katika magazeti ambayo machapisho ambayo mnayo katika taarifa ya klabu ya soka ya Yanga, salamu zetu za Azam zimeandikwa pale ndani, na mimi hapa nasimama kumwakilisha mtendaji mkuu wa Azam Media Limited, mzee wetu mwana Yanga kindakindaki Bwana Tido Muhando ambaye bahati mbaya leo hayuko hapa. Kwa niaba yake na kwa niaba ya management ya Azam Media Limited niseme tu Azam tumekuwa na ushirikiano mkubwa wa kipindi kirefu sana na klabu ya soka ya Yanga, na mahusiano yetu haya mazuri yalirasimishwa katika msimu wa soka wa mwaka 2017 mwaka 2018. Tuliingia mkataba mzuri sana ambao ulikuwa na lengo kubwa la ushirika wa kihabari kati yetu na klabu ya soka ya Yanga. Niseme tu dhahiri kwa niaba ya management yote ya Azam, tumekuwa na furaha sana na mahusiano mazuri kati yetu na klabu ya Yanga, na tunajisikia faraja sana kufanya kazi na klabu hii kubwa yenye historia nzuri katika mpira wa miguu, sio tu Tanzania bali nje ya mipaka ya taifa letu la Tanzania. Kwa kweli katika dhati ya moyo wetu tunajivunia na kwa unyenyekevu mkubwa tunaheshimu uhusiano uliopo ambao ni uhusiano bora kabisa ambao klabu hii imekuwa ikitupatia katika kufanikisha azma yetu hii kama chombo cha habari kuweza kupata maudhui yaliyo bora katika kipindi chote cha ushirika wetu, na zaidi klabu yenye mashabiki bora na wafuasi bora hapa nchini Tanzania. Sisi kama Azam Media tuna imani kubwa sana mahusiano kati yetu ambayo tumeyajenga tangu mwaka 2017 yataendelea na yataboreshwa zaidi kwa lengo la kuhakikisha kuwa tunawapasha habari za klabu yao pendwa wanachama na mashabiki wote wa Yanga Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Nitakuwa sijawatendea haki mashabiki wa Yanga ambao wanafuatilia soka katika luninga nikiondoka bila kulisema hili dogo. Najua kuna tufigisu figisu tudogo tudogo katika kurusha matangazo ya TV. Niwahakikishie wana Yanga, msimu huu unaokuja ambao tayari mmoja wa wasemaji wa Yanga alisema utakuwa ni msimu wa tabasamu kwa 100%. Haya yote yatakwisha. Baada ya kusema haya, mwenyekiti wa klabu ya Yanga na mgeni rasmi, niseme asante sana. Yanga hoye!